Hope moja tunaomba tusaidie hapo kwa ufahamu wako wewe kama wewe, kwa sababu ni wa muda kidogo, ni shabiki wa Singeli wa kitambo. Hata mimi pia nimekukuta katika ikalia mzee, na watu wengi tu kizazi cha 2000 wamekukuta upo katika mziki wa Singeli. Ilikuwaje mpaka ikawa 45?
Sahihi, 45 ni namba ambayo ilikuja kuanzishwa kutokana na kacha ya mziki wa msanii wetu au MC wetu Kaje, ambao kwa nyakati hizo kabla ya namba tulishakuwa na misemo tofauti tofauti, ikiwemo machizi hatuna vyeti, machizi blokeni, undondocha, yani zote zilikuwa slogani ambazo za kutafuta nafasi katika kizazi chetu tunachoishi. Ina maana kwamba kila mtu yani ana tuseme katalogi zake, sijui niseme hivyo kwamba nitakuwa nipo sahihi. Ina maana kwamba mimi naweza tukakaa na wewe tukipiga story bwana, freshi baridi baridi, na wengine wanaweza wakakaa wasiziongelezwe baridi, wakipiga stori zao zipo kauli zao zile za mwisho ambazo wenyewe wanaongea. Kwa sisi kwamba kwa MC wetu ambaye ndo Kaje Double Killer alivyokuja na namba ya 45 kwa nyakati hizo, ina maana tuseme ilianza kabla, yalianza maneno ambayo kabla ya hiyo namba ya 45, na hayo maneno sema changamoto zilikuwa hayadumu sana kwenye miziki yake. Ina maana si kwa kipindi kile kwamba kauli atakayotia sisi tulikuwa tunai appreciate, lakini kwa kile ilikuwa hataki idumu. Ina maana kwamba lilikuwa sijui machizi hatuna vyeti, utaila.com, undondocha na mengine mengi, ila hayo yote yalikuwa yadumu. Utasikia kwenye ngoma kadhaa atakuja atayatupa, utasikia kwenye ngoma kadhaa anakuja anayatupa. Lakini sisi binafsi tulikuwa tunaaminia na tulikuwa tunawapa nguvu, yani kwa maana kwamba tunaamini haya maneno yana nguvu sana kwenye misemo ya nyimbo. Unajua zile, ina maana ana nguvu kutokana na sisi lifestyle tunaoishi. Kweli leo hii ukija kufuatilia kwamba hilo machizi hatuna vyeti lipo na bado linaishi kwenye baadhi ya watu, unajua zile, au chizi tu utaila tu, unajua wapo wengine ambao wanaweza wakazikopi tena na kuziendeleza yani kwa nyakati hizi, unajua zile. Kwa hiyo ilivyokuja machizi hatuna vyeti na tukaandaa show, tukaipromo kwa ukubwa wake, tukaenda kupiga Tanzanite 2019 na sikosei. Na wakati huo 2019 ndo Tanzanite inaanza kupotea ni kwenye ule ukali wake, ndo nakuja kuita Longoni. Unajua kweli tukapiga pati la machizi hatuna vyeti pale. Hatukuwa na wasanii wengi na MC bado hakuita kihivyo, yani kama ilivyokuwa sasa hivi na kuita yeye na namba. Unajua, lakini kwa tuliokuwepo mimi naweza kusema bonge moja ya show. Unajua zile. Kweli tukaruka ile miziki, tukaruka ile miziki baada ya show hiyo ya machizi hatuna vyeti na sisi kutia update. Ina maana sisi tulikuwa moja ya mapromoter au tuseme masapota ambao tukitia clip au tukitia post mtandaoni basi watu wanaipokea kwa kiasi kikubwa. Unajua nikiwa ni mimi, Junkie Fiti na wengine kadhaa kadhaa, unajua zile. Kwa ile ilivuta kidogo watu kadhaa kadhaa baada ya patia machizi hatuna vyeti. Kwa katika kubadilika ule mwaka wa 2019 kuingia 20, MC ndo akaja na ubunifu wa namba. Ina maana namba katika kukaa na kufuatilia kwamba hii namba ina maana gani, baada ya kupatikana maana sahihi ya namba kuwa ni angel number na maelezo yake hata ukigoogle unayapata, ikabidi aingie na mfumo huo kwamba namba 45 kikosi. 45 kikosi ilivyokuja, na mimi kwa kuwa ni mtu wa kacha, nikakaa chini nikafikiria, nikasema kwa nini nisije na ubunifu mwingine wa kuisupport hii namba. Ina maana sio ubunifu tu wa kuiposti, kwa sababu sisi ilikopo hata tukiona kwenye saa labda saa 3 na dakika 45 tuna screenshot, tunapiga picha 45 tunaiposti, yani katika kuhakikisha namba inakuwa, unajua zile. Yeye anaikuza kimziki na sisi tutaikuza kwa namna yoyote vile, kama ni kwenye posti, kwenye maneno, kwenye nini, unajua makemkemu tena. Kweli bwana. Ina maana ile namba alivyoitia kwenye jamii katika ngoma ya kwanza nafikiri ilikuwa show live ile Temeke ile na kina Dega Mawe Testa. Kweli 45 ilivyoingia, wakati huo inaingia 45, kuna msemo unaitwa sheria. Ina maana sheria aliupapawa na ule msemo wa sheria ukaenda ukaenda kwa kiasi kikubwa. Unajua zile. Kwa hiyo ilivyokuja 45 mimi nikamtilia neno ambalo lilikuwa neno la lazima. Lazima hii maana gani?
Ina maana ile lazima kwamba lazima sisi tuende, lazima sisi tufike, unajua lazima sisi tufanikiwe. Kwa nikamaanisha kwamba 45 lazima, kwa kuwa 45 ni ishara ya wapambanaji, watafutaji. Kwa maana lazima ikaja kubeba kwamba sisi ni watafutaji na lazima tutoboe, lazima tufanikiwe, unajua zile. Kwa hiyo ikabidi ni kwa sababu ya masikilizano na uelewano wa mimi na yeye, nikamwambia sikiliza, hili neno la lazima liwe kama kauli mbiu. Kweli ile neno la lazima likawa kama kauli mbiu, ndio maana katika ngoma nyingi utasikia 45 kauli mbiu lazima, japokuwa kwa nyakati hizi halina ukubwa kiasi hiko kutokana na mabadiliko ya maisha, unajua zile. Kweli 45 kaenda kwa kiasi chake hivyo, unajua tukadunda nayo. Mimi nikawaza nikatolee t-shirt, kwa sababu kabla 45 nilishatoa t-shirt za machizi blokeni, unajua nilishatoa t-shirt za kukodiwa, sijui machizi hatuna vyeti, lakini nilikuwa nazivaa tu mwenyewe, unajua ile nilivyokuja kutia 45 watu waka appreciate, unajua zile. Tukaitia 45 ya kwanza, 45 lazima, watu waka appreciate. Na maana baada ya kwenda ile tukapata show Longoni, kabla ya kuvaliwa na mtu mwingine yoyote mdao na mimi. Baada ya kupata show Longoni kwa nyakati hizo, nafikiri ndio ilikuwa kama sio show ya pili, show ya kwanza kwa Longoni 2020. Kaje akapiga bonge moja la show, yani bonge moja katika show ambazo sitokuja kuisahau, ile ni bonge moja la show. Kwanza jukwani ilikuwa tofauti na sasa hivi, huwezi ukapanda ovyo ovyo, unajua wanajeshi tena. Piga sana mikwaju, huwezi ukapanda ovyo ovyo pale juu ni MC tu. Hata utaratibu wa kupanda panda watu wengi jukwani ni sisi ndo ambao kama tuliuanzisha kwenye jamii ya watu wa Singeli. Na maana pale jukwani utakuta 45 nyingi, ila kwa nyakati zile sasa sisi tupo chini, unajua juu upo Kaje, yupo na skater wakati huo. Kweli bwana, mimi nipo zangu chini na beli langu 45, muone wangu akanivuta kutoka chini juu na kunivuta juu, yani jukwani. Unajua zile nipo chini, yani kwamba na support muziki niko chini, ila karibu yani ni hivi na jukwaa. Kwa akanipa mkono kunipandisha juu. Alivyonipandisha juu, lengo na madhumuni kwamba lile beli lionekane au ile namba ipate kuonekana. Unajua zile nikalifungua ni hivi kwa maana kulivuta yani. Unajua ina maana 45 ikamasha kweli. Unajua zile ule umati uliojaa Longoni na ile show alivyokanyaga Longoni. Hata ukisearch nafikiri YouTube ipo hiyo, ila imeandikwa kama haijaandikwa 2020 basi imeandikwa 2022. Nilivaa beli jeusi hiyo, limeandikwa 45 lazima, nilivaa kepu ya njano, nilivaa pensi ya jinsi na mabuti hivi. Na maana unaweza ni ndefu sana, kana dakika kama sio 40, dakika 20 hivi. Na maana ukiingia YouTube unaweza ukaiona kwa kipande ukakiona ambacho mimi navutwa kutoka chini na kuvutwa juu ya jukwaa. Unajua zile. Kweli baada hapo mwitikio wa namba ukawa mkubwa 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 mpaka leo tukiongelea 45 na zikafufuka namba nyingine kibao aliyokuwa wakati inaanza 45. Wapo walioanza kusema kwamba sijui namba chupi, namba viatu, yani kukanyagia hivi mara vile. Lakini leo hii ukiongelea upande wa namba hakuna mtu anaanza kukanyagia, isipokuwa kwamba zinazidi namba kwa ushindani, kwa upinzani, unajua zile, na milolongo tofauti tofauti. Kwa hiyo tulivyoipa power hiyo beli la 45 lazima, wapo machizi wakaanza kuunga mkono, kina Tiger Championi, kina Mudi Balaa, unajua zile, kina Msabini Poteza, kweli bwana. Tukawa natoka sasa mimi na mwanangu Msabini Poteza, tunaingia tauni, tunachukua kazi, tunaenda tuna design, unajua zile kwa nyakati zile kwa soka hizo, yani beli ukiongelea beli kwamba tulikuwa tunaamini tunachukua tabili la mtumba, unajua zile tunaenda tunapiga logo, tunakanyagia mtandaoni watu nipe nipe twenzetu. Na wakati huo beli lilikuwa linauzwa mpaka 8,000 kwa sababu ni mtumba, unajua zile. Lakini mabadiliko ikaja beli zikauzwa 10,000, zikaja beli zikauzwa 12,000, 13,000 mpaka kufikia leo hiyo 15,000 na mengine 20 mpaka 25. Ni mbele kweupe, unajua zile. Yaani hayo yote ni kwamba ni ishara ya mbele kweupe. Kwa hiyo 45 tulichimba nayo kwa kiasi hiko, ikabidi sasa ije misemo tofauti tofauti, unajua, na ikawa maisha niliyoyachagua kwamba kile kitoka ngoma mpya, basi hiyo ngoma mpya iwe na 45 na msemo wake. Mfano ikatoka ngoma Usela Pesa, Ikawa 45 Usela Pesa, ikatoka Angel Number sijui 45 Angel Number, ilivyotoka Keshimane 45 Keshimane 45 Shiti. Hizo ni moja ya ngoma ambazo zimesumbua na ni majiwe kweli kweli. Nikiongelea majiwe, yani bakola za Kaje, hiyo ni mibakola kweli kweli. Unajua zile. Leo hii tafuta ngoma zako zote, mimi nitakuletea ngoma moja tu ya Relax. Nitakuwekea Relax hapo, wewe mwenyewe utakaa utasema kweli. Yaani lazima ukune kichwa. Unajua kweli huyu mtu alikaa chini kamwaga wino. Unajua huyu mtu kweli kompyuta, huyu mtu kweli jini, huyu mtu kweli kichaa microphone. Unajua zile, kwa maana kwamba hiyo 45 ukiachana na upambanaji na utafutaji, ikaja kumwakilisha yeye kwa kiasi kikubwa kwamba hii misondo ndo maana halisi 45. Yaani 45 kweli ni wagumu halisi. Unajua kutokana na mikwaju akaje, ilikuwa ni ishara tosha ya wagumu halisi mzee. Unajua zile. Kwa tukadunda nayo kwa kiasi hiko mpaka leo hii sisi hatuhitaji tena kutumia nguvu nyingi. Wapo wengine ambao wanaweza wakatusapoti au wakasapoti namba au muziki kwa kiasi chake. Unajua hata kama leo hii Lukali hayupo, lakini wapo wengine watakaosogeza gurudumu. Unajua na namba ikakua, na maana mifumo tulioitengeneza, wapo watu watakaotupokea kazi au waliotupokea kazi. Unajua kwa namna moja ama nyingine kazi ikaenda.
Mido Focus TV, muziki na riziki.